Wakati huo huo, Rais Magufuli amepokea hundi ya shilingi bilioni 6 zilizookolewa na bunge kubana matumizi katika kipindi cha miezi 4 kati ya kiasi cha shilingi bilioni 127.3 zilizotengwa mwaka 2015-16, ikiwa ni kuunga mkono falsafa ya kubana matumizi. Tujiunge na Fredi Mwanjala.
Na kwa sababu kuna waandishi hapa, naomba mtuunge mkono. Nia yetu ni nzuri kwa faida ya Tanzania hii.
Dr. Magufuli amepokea hundi hiyo wakati wa hafla fupi iliyoambatana na kupokea taarifa ya utendaji ya mwaka 2014-15 ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Ikulu Dar es Salaam, ambapo amefurahishwa na kitendo hicho cha bunge alichosema ni uzalendo na kwamba hajawahi kukishuhudia kufanywa na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali katika kipindi cha miaka 20 akiwa katika baraza la mawaziri. Akizungumzia uzalendo huo, Dr. Magufuli ameeleza kukoshwa kwake na uamuzi wa spika bunge Job Ndugai kuelekeza fedha hizo bilioni 6 kwa ajili ya madawati, na kwamba kwa mujibu wa rais, amesema kwa hesabu za haraka dawati moja la shilingi 50,000 yanaweza kuzalishwa 120,000, hivyo kila jimbo katika majimbo 200 litapata madawati 600.
Niyaseme haya tu kwamba nimefurahi sana kwa kitendo cha bunge kwa kusevu hela. Chief Secretary, huu ndio huo mwelekeo kwa makatibu wakuu wengine, waache kudai OC. Ninawasikia wapo wanaodai OC ni chache, akiona ni chache waache kazi. Wenzao bunge wanasema ni nyingi, wako wengine wanasema, na mpaka mawaziri wengine naona wanalalamika, na watafuta tafuta, nimetuma watu wa warekodi.
Matokeo ya zoezi la kubana matumizi. Zoezi hilo lilianza Julai 2015, lilihitimishwa na tathmini ya nusu mwaka wa fedha mwaka jana Disemba 2015, ambalo liliwezesha ofisi kupata kiasi cha fedha kulipia madeni, yani kwa gharama shilingi bilioni 5.6 na gharama ya ongezeko la wabunge wapya bilioni 7.2 na kubaki na salio la shilingi bilioni 6.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameeleza matumaini yake kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT na magereza ambayo yamepewa jukumu la kutengeneza madawati hayo yatafanya kazi hiyo kioperesheni na kwa uaminifu.
Na kwa sababu pesa zipo na mbao zipo, kwa sababu miti tunayo na miti mingi imekuwa ikiibiwa tu, mingine inachukuliwa Tanzania, magogo yanapelekwa nchi jirani, yanagongwa, yanaletwa Tanzania kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje kwa kisingizio kwamba yametoka nchi jirani. Nafikiri ni wakati mwafaka sasa wa kuhakikisha mnapata hiyo, kama ni vibali vitolewe haraka.
Na tunakuhakikishia tunafahamu madhara ya rushwa katika taifa letu na athari katika kila nyanja ya taifa letu, na taasisi yetu iko tayari sasa kuratibu na kuongoza mapambano haya bila kusita na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo yao kama walivyotarajia.
Fredi Mwanjala wa Channel 10.